Bwana kaka bwana. Wewe tulieni bwana wewe. Nini bwana?
Majirani, jamani, Maria.
Sijui mahali kwenye babangu ameenda, sijui kama yuko hai ama amekufa ama ameshikwa na mtu yoyote, sijui mahali yuko. Hata tulivyorudi pia sikujua kwenye babangu yuko, hata sasa sijui kwenye mamangu yuko, sijamuona toka alivyoenda kujifungua mtoto.
Usijali, atarudi tu.
Hizi zote si za wanawake, si za wanaume.
Wewe tulia hapo kwa mgongo. Sijui katoto ameenda wapi. Wewe. Huyo mtoto huyo akishakula tu. Akishakula na mea pembe, na mea pembe. Utaona usiku atakula wapi. Kama anapa kwenda ataenda. Sasa nilikuwa shanimwagia makopo. Sasa vizuri nawe ah. Hata hii kuku hajaipea chakula hii. Umekula eh? Hapa nilikuwa nakamua moja nakamua.
Halo. Ni mimi Lisa.
Maria, kwanza kusukuana na masufuria. Ai, wanawake tulitoa kazi kweli. Mmoja nitadundisha hapa. Sema sio vyombo, sio vyombo. Sipiki. Nimuone huyo mshenzi na babake watakuwa wapi.
Unaona ile container yenye ulikuwa umeniletea last time? Kama hiyo hiyo. Ilinifaa kabisa. Niletee hiyo. Wacha nita organize na vijana wangu. Haya. Asante sana bwana. Biashara iko sawa kabisa. Ya soda lazima. Bora unifanye kazi yangu mzuri. Na hizo container usiambie mtu ni mimi wanazichukua. Haya. Sawa sawa, haina shida. Wasalimie wote. Hiyo dili kiivana nzuri sana. Watu wa TikTok nao. Nani ananipigia? Hello. Oh. Mwachie tu, haina shida.
Bosi wangu.
Haya, nakupigia.
Jambo.
Vipi?
Poa sana.
Mbona mchangamfu?
Hmm?
Mbona umechangamka?
Unajua umenipigia simu ndio maana ikabidi niharakishe harakishe nikuje faster.
Oh, sasa deal ni vipi?
Sasa bosi wangu, unajua mimi nimepitia, nimeniachia kule. Kuna vijana wengine vichwa ngumu, vichwa ngumu, naambia wabebe zile mabox, hata wananiambia hawezi beba hizo mabox mpaka walipe pesa yao sasa.
Sasa fanya hivi, hakikisha hizo boxes zimelipwa, nitakutumania pesa nusu, alafu wengine nitamalizia. Lakini hakikisha zote zimekuja, maanake kuna mzigo mwingine pia nataka kukupatia kibarua ya kesho na hii ya leo ikamilike. So asubuhi malizana na hii ya leo, leta hizo maboxes zote ndio niweze kukukabidhi kazi nyingine. Wajua wewe ndio mkubwa wao, waongeleshe wale vijana hawana shida.
Lakini mimi naona tu tumfute huyu Angote huyu.
Sasa wewe fanya hivi, mimi nilikupatia kazi utafute vijana wako. Hiyo ingine wewe utajua kama utamreplace ni wewe.
Mimi najua.
Hiyo ni kazi yako, si nipe kazi yako.
Sawa, haina shida, lakini sasa bosi wangu, si unajua nilikuwa nakudai ile pesa ya hapo nyuma, ile shilingi 6,000.
Sasa leta kwanza hiyo. Leta kwanza alafu nitakupatia. Usiwe na wasiwasi.
Sawa.
Mimi ukinifanya kazi mzuri sisi wote tutasmile.
Sawa, wacha mimi niende kusanya sanya zile za kule kwa nani kule kwa chini kule kwa Zile mitoni, alafu ndo nipitie kwa ile godown ya kule nini Lakeview. Sawa?
Sawa sawa. Hakikisha umeokota kila kitu.
Mimi nitahakikisha kazi yako iko sawa, lakini huyu Angote mimi naona kazi yangu mimi anifanyii vile nataka.
Haya. Wewe angalia vile utafanya bana.
Sawa bosi wangu.
Vijana siku hizo wampenda pesa kweli.
Mzito. Nyumba zishi. Mbona zichukulia kidogo lakini nyingi. Wewe Brayo, mimi nakuita na nimekaa hapo. Hebu nipe simu yangu wewe. Nenda ucheze. Sana wewe. Baba anajua bei ya simu hapa. Ni vitu gani sasa ulikuwa unaweka hapa? Eh? Nikuone tena na simu yangu wewe. Ah, mtoto atakunikera. Simu yenyewe ni mlipa mdogo mdogo. Uchafu hapa. Hizi makucha zangu nazo zinataka kutengenezwa hizi. Sasa ni mwanangu.
Kwani mama ameacha simu hapa?
Vipi wewe, mbona unakuwa kama mwendawazimu unatembea tu, watu wengine hata sijui wako vipi. Mtu anatembea tu hata angalii kwenye anaenda, hata siwaelewi. Mwenyewe hata anakaa mwizi huyu. Mama ameiba huku kwenye ametoka huku.
Umeninia simu hapa.
Sijaiona, lakini nimepata na mjinga mwingine hapa anatembea ni kama hajielewi.
Mimi nimeacha hapa simu yangu sasa imeenda wapi?
Basi itakuwa huyu ameiba huyu.
Basi nipe, ameenda vipi?
Ameenda hivi, hata twende nikupeleke kwake sasa hivi.
Basi nipeleke jamani simu yangu. Ameiba simu yangu, ameenda vipi? Wewe mwizi, wewe ameenda simu.
Mwizi ameiba simu akaenda na huku.
Ameenda na wapi sasa?
Ameenda na huku.
Jamani saidieni. Ameenda vipi jamani? Ameenda vipi?
Ndio yule pale.
Wewe, nipe simu yangu.
Nini bwana kaka bwana?
Simu yangu.
Wewe tulieni bwana wewe.
Toa simu, toa simu, toa simu.
Nini bwana? Ah.
Toa simu yangu wewe. Wewe mwizi wewe.
Simu yenyu bwana. Sijachukua simu yenu bwana. Mwambie ndugu yangu mimi sijachukua simu yenu bwana.
Angalia. Simu. Oh, mwanangu.
Ah, sijachukua simu yenu kaka.
Angalia kwenye
Sijachukua ndugu yangu mimi.
Tulia.
Ah, kaka usijua.
Tulia. Oh. Tulia.
Tulia kaka.
Toa simu.
Simu kaka.
Toa hiyo simu.
Chaki, oh dada tumalize.
Toa simu.
Wewe ni mwizi.
Ananijua mazee.
Mwanangu tunakwambia mkuzengua
Huyu jamani
Anakwambia
Toa simu.
Wewe ni mwizi. Hata kunishika matai mwana.
Ameiba.
Oh, Jackie, oh.
Ameiba.
Ameiba simu yangu.
Una uhakika gani kwa ameiba?
Ameiba simu yangu.
Ameiba simu mwanangu, nishikaje?
Una uhakika gani kwa ameiba simu?
Sitaki uhakika, mwambie nitoe simu yangu, toa simu yangu.
Toa simu.
Sijachukua simu yako.
Mamake ako hapa karibu.
Ah, cheki mwanangu, cheki, cheki unaleta za kuleta.
Ah, ngoja.
Unaleta za kuleta sio?
Wewe utani.
Ngoja angalia.
Ama mwanangu cheki mko pamoja.
Mko pamoja.
Oh, huyu jamaa anaonekana mko pamoja.
Pamoja.
Eh?
Mimi nataka niulize kitu.
Uliza kitu gani mwanangu?
Umemwona kiiba?
Huyu ni mwizi.
Ame
Ni mwizi.
Huyu ni mwizi.
Ni mwizi.
Mamake ako karibu.
Wewe umemwona kiiba?
Cheki, ah, mimi cheki mwanangu cheki. Cheki tamu mwanangu kuna wezi kinyama.
Wewe umemwona kiiba?
ameenda.
Ah, mimi mwanangu cheki sijali mwanangu.
Mko pamoja. Ama mko pamoja nyinyi?
Sijali mwanangu cheki.
Ama mmeiba pamoja?
Mzee ananijua mzee, huyu mzee ndugu yangu. Sijachukua simu yenyu sema ukweli ndugu
Mwambie atoe simu yangu.
Wewe kaka,
yangu.
Cheki.
ngoja kwanza.
Lazima huyu jamaa cheki lazima tummalize.
Nitamnyonga huyu.
Ah, ngoja kwanza.
Sikiza, huyu jamaa ananijua.
Nakwambia lazima tummalize cheki ama uko pamoja naye, uko pamoja naye.
Sikilize, sikilize.
Huyu jamaa sio mwizi.
Uko pamoja na mwambie cheki na kumaliza.
Nani aliyemwona akiiba simu jamaa?
Nani alimwona kwa ameiba?
Ameiba simu yangu.
Mimi sijamuona lakini cheki huyu jamaa anaonekana ni mwizi huyu jamaa.
Ah,
Mwizi huyu.
Wewe muone wewe.
Mimi nakwambia namuona ni mwizi huyu.
Muone viatu.
kuna hakika ni huyo.
Huyu jamaa anakaaje hivyo?
Ni huyu. Ni huyu.
Sasa si mnaona.
Sasa mnaona.
Mnasema simu si ndio hii hapa.
Huo mgawa mtu watu
Ulikuwa umeenda wapi na simu?
Msingekuwa mshaua tayari.
Wewe cheki sasa ulikuwa unatuletea za kutuletea sio? Ulikuwa unatuletea za kutuletea.
Ah, ngoja niwaambie kitu.
Hii simu imetoka wapi sasa wewe manda? Mbona unataka sasa tuue mtu wenyewe?
Nini?
Wewe ulikuwa umeenda wapi na simu wewe?
Kumbe hata si mwizi.
Eh.
Njoo kwanza msiende. Sasa mnataka kwenda wapi?
Ah wewe cheki oh, cheki.
Ngoja mko mmeshaua hapa.
Ngoja, si mwizi huyu.
Ah, nani ashaua? Mimi simo ndugu yangu.
Wewe.
Hatujaua.
Achana na mimi.
Ulize mnaenda wapi sasa?
Mwenye simu huyo.
Wangeua mtu wenyewe hapa, wewe umeenda na simu wewe.
Sikiza sasa mama, shika.
Eh? Sina kwambia kila siku achana na simu yako wewe.
Mwache mtoto shika.
Usimpige mtoto, ni hakujua pia. Chukua simu yako elekea nyumbani, achana na huyu mtoto.
Leo huyu hapa huyu mngekuwa mshamuumiza, mshamuua huyu.
Sasa hivi utamfanyia nini sasa?
Hebu twende nyumbani. Twende nyumbani, utaniona nyumbani.
Ah,
Sasa huyu utamwacha
Shenzi wewe.
ni vipi bwana?
vipi huyu?
Brother simama kwanza.
Sijachukua simu yenyu ndugu yangu.
Pole pole, nisamee pole.
Pole nini nashapigwa, pole nini naokoa wali hapa una. Pole nini sasa?
Rafiki yangu nashukuru sana.
Ah, simama. Huyu swaza simama kaka. Wewe tulie. Sasa ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa na harakati yangu ya kutafuta tafuta kipato cha jioni. Mimi ni mtu natafuta maboksi na machupa.
Viatu au una viatu washakuibia?
Viatu vyangu vimekuwa hapa hivi.
Ah, sasa wewe fanya hivyo tuende zetu hivi. Sawa. Hii ndio hali ya kutafuta, hii ndio maisha.
Ndugu, hizi viatu vyangu.
Viatu. Oh, hizi.
Ndugu yangu, wa jamaa amenionea tu mwanangu. Hata siwezi vaa, miguu zinauma.
Washaivunja tayari. Na kiuno, hicho kiuno vipi? Kiuno hajakichezea.
Bado.
Ah, sawa.
Nashukuru ndugu yangu.
Au ndio hali ya maisha.